Ama kazi hii ya kuzuia vitendo vya rushwa sio jukumu la serikali peke yake ama TAKUKURU peke yake, ni pamoja na sisi wadau wote. Mdau ni nani? Wadau ni sisi wote, na nyinyi ni wadau wa maendeleo. Kama ambavyo leo kikao hiki ama jukwaa hili linaeleza kabisa, mnafanya tathmini ya miaka 5 kuhusu mchango wa NGOs katika kuleta maendeleo ya taifa. Kwa hiyo tunaamini kwamba kutokana na majukumu yenu na kazi ambazo mnazifanya, eneo la kuleta maendeleo katika nchi yetu mnalishiriki vizuri sana. Kwa kutambua mchango wa TAKUKURU kwamba rushwa ni adui wa haki, haijatokea tu kwa bahati mbaya. Ibara ya 9H ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza kwamba taasisi, yani kwa maana mamlaka za nchi na taasisi zake za nchi kwa ujumla, zinapaswa kuhakikisha juhudi zote zinatekelezwa kwenye kutokomeza rushwa hapa nchini. Lakini utekelezaji huu wa masharti ya katiba kuhusu kutokomeza rushwa unabainishwa kwenye sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329. Kwa hiyo ni jukumu ambalo tunapaswa kuliona kwamba ni la kwetu sote, ambapo kifungu cha 7B kikisomwa pamoja na kifungu cha 45 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa kinaitaka TAKUKURU ihamasishe ushiriki wa wadau, wananchi na taasisi mbalimbali kushiriki kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo leo ndugu zangu, msishangae TAKUKURU iko hapa, haiko kwa bahati mbaya, ni kwa mujibu wa katiba, lakini kwa mujibu wa sheria za nchi, na nyinyi ni wadau muhimu ambao tunahakikisha kwamba tunawashirikisha kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Sasa leo nimekuja na jambo kubwa la msingi katika swala zima la maendeleo. Huwezi kukwepa swala zima la uchaguzi. Serikali yetu ama nchi yetu tuko katika mchakato ama tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Kwa hiyo tumeona kutumia jukwaa hili ni sehemu sahihi na muhimu sana, kwa sababu tunapozungumzia swala zima la maendeleo lazima hapo tuwe na viongozi makini, viongozi waadilifu, viongozi wazalendo, viongozi ambao watatuongoza kuhakikisha kwamba yale maendeleo endelevu tunayohitaji yanafikiwa. Tuko pamoja wadau, tunaelewa vizuri. Kwa hiyo eneo hili la uchaguzi ni muhimu kwa sababu sote linatuhusu, na nyinyi kwa umuhimu wenu kutokana na majukumu ambayo mnayatekeleza katika shughuli zenu, mnakutana na wadau mbalimbali ambao wadau na nimesikia hapa wengi tunatoa elimu. Sasa elimu hii iwafikie wananchi, waelewe madhara ya rushwa, waelewe nini wajibu wao wa kuhakikisha kwamba wanafanya uchaguzi makini, uchaguzi ambao utahakikisha kwamba unaenda kutenda haki na kuchagua viongozi bora na sio bora viongozi. Kwa nini pia TAKUKURU tunazungumza ama tunatoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa? Tuone kwamba ni jukumu hili lote ambalo tunalo kwa pamoja, lakini tuone pia nchi yetu ambavyo imekuwa ikipiga hatua ya kuhakikisha kwamba mapambano dhidi ya rushwa katika nchi yetu hali inaendelea kuwa nzuri. Lakini niwaeleze, mapambano haya ama mafanikio haya sio ya TAKUKURU peke yake ama serikali peke yake, ni pamoja na nyinyi wadau wa maendeleo. Kwa ushiriki wenu mzuri, kwa utekelezaji wa maendeleo vizuri, ndipo ambapo tunapata mafanikio ya namna hii. Tunaona ambavyo nchi yetu imekuwa ikipiga hatua mbalimbali, na sasa hivi ukiangalia pale kwa taarifa ambayo imetoka kwa kipindi hiki cha hivi karibuni, nchi yetu imekuwa na asilimia 40, lakini imeshika nafasi ya 87 kati ya nchi ya 180 duniani. Kwa hiyo ni mafanikio ambayo tunayaona, lakini tunaamini mafanikio haya hayajaja tu hivi hivi, ni pamoja na utekelezaji wenu wa majukumu mzuri. Sasa leo niwakumbushe, pamoja tunazungumzia swala zima la uchaguzi, lakini nyinyi kama wadau wa maendeleo tuone kuna haja ya kuhakikisha kwamba tunaepuka changamoto za ubadhilifu kwenye maeneo yetu ama utekelezaji wa majukumu yetu, tunaepuka vitendo vya rushwa, lakini tutende haki kwa wananchi ambao tunawahudumia, ili tusije tukakutana na swala zima lile la uchunguzi, si ndio? Leo tunaelimishana, tunazuia vitendo vya rushwa ili tushiriki kwa ukamilifu. Lakini tunapokuja kwenye kupambana na rushwa, maana yake tunachunguza makosa ya rushwa na kufikisha mahakamani, na mwisho wa siku hatua zinachukuliwa kwa mujibu wa sheria. Sasa uchaguzi ni fursa ama mchakato ambao watu wa eneo fulani la uchaguzi wanapata fursa ama wanapata muda wa kutafakari wa namna bora ya kuhakikisha kwamba maendeleo katika eneo lao yanapatikana. Sasa fursa hii ndugu zangu, tusiifanyie mchezo. Ni fursa ambayo inahitaji Tufanye maamuzi sahihi ili tuweze kuchagua viongozi makini, viongozi waadilifu, viongozi wazalendo, viongozi ambao watatusaidia kuleta maendeleo katika nchi yetu. Sasa tunayo nafasi ya kuona kwamba ni namna gani tunafanya, kwa sababu tunaelewa rushwa katika uchaguzi ina madhara mengi, inasababisha kukosekana kwa haki, lakini rushwa kwenye uchaguzi inapelekea kupata viongozi wasio na sifa, viongozi ambao watatumia nafasi zao na madaraka yao ili kufanya ya kwao na kurejesha zile pesa ambazo wametupatia. Kwa hiyo niwaombe sana tusiwe wepesi kushiriki vitendo vya rushwa, lakini tuhakikishe elimu tulionayo na ujuzi tulionao tunawafikisha kwa wananchi na jamii kukemea vitendo vya rushwa, kuzuia vitendo vya rushwa.
Naitwa Jimmy Luhende, ni mwenyekiti wa mtandao wa mashirika yasiyo ya kiserikali mkoa wa Mwanza. Jukwaa la mwaka la mashirika yasiyo ya serikali mkoa wa Mwanza kwa maana ya NGO limekutana leo hii na tumepata mada mbalimbali. Tumeongea kuhusu masuala ya rushwa, tumeongea kuhusu masuala ya kazi zetu tunazozifanya, tumeongea kuhusu masuala ya kazi kwa maana ya sheria za kazi. Lakini muhimu ni kwamba mkuu wa mkoa kama mgeni rasmi amezidi kutuasi tunapofanya tathmini, kwa sababu lengo kubwa la jukwaa hili ni kufanya tathmini ya kazi zetu, kuangalia changamoto, kuangalia maeneo gani tuka improve kwa ajili ya miaka mitano mingine inayokuja. Ametuambia kwamba tujitahidi kufanya tathmini ambazo ni za ukweli na si za uongo, si ujanja ujanja. Tufanye tathmini ya kisayansi ya kujua fursa ziko wapi na mambo gani tutayafanya kwa ajili ya miaka mitano ijayo. Jambo jema sana. Lakini kingine ambacho nadhani muhimu kwenye jukwaa hili ni kwamba tumekumbushana kwamba mambo haya ya kufanya kazi kwenye mashirika haya na pengine popote pale bila maadili tutakuwa tunaharibu kazi. Maadili ya kiutamaduni ambayo pia mkuu wa mkoa amegusia, lakini pia maadili kwa maana ya kazi zenyewe. Na ndio maana utaona mada ya TAKUKURU amesema kwamba kipindi hichi ni kipindi korofi, kipindi ambacho wanataka tushirikiane na TAKUKURU kama mashirika ya serikali kueneza elimu hii ya uchaguzi, lakini hasa wakatuambia kwamba ni lazima tuwaambie watu wakachague watu wenye sifa, wakachague watu ambao watasaidia hii nchi. Na ili uchague mtu ambaye anafaa kusaidia nchi hii, lazima ujitahidi kuwa na maadili, kwa sababu tunaelewa kwamba ukichagua mtu kwa vigezo vya rushwa, zawadi kama alivyosema yeye, kanga, sijui kofia, thamani ya binadamu sio zawadi hizo, sio hivyo vitu. Thamani ya binadamu ni maendeleo, ni kupata mtu mwenye uwezo wa kuongoza taifa hili. Kwa hiyo tumepata mawaidha haya na tunadhani tunayapokea kwa dhati kabisa, na NGO za mkoa wa Mwanza ziko tayari kufanya kazi na serikali, na haya maelekezo kwa kweli kama kukumbushana, kwa sababu ndio kazi, ndio misingi yetu ya kazi wakati wote.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza.